Kama chama cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini, tunapata matumaini makubwa sana katika utekelezaji wa majukumu yetu mbalimbali ambayo tumejipangia, hususan kipekee kwa ushirikiano mkubwa ambao taasisi za kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa wameonyesha kupitia kwa mwakilishi wao mkazi hapa nchini Bwana Alvaro Rodriguez. Tulimwalika katika kikao hiki na kimsingi ni mmojawapo wa wadhamini wa mkutano huu, lakini kipekee katika mada aliyowasilisha leo na katika mazungumzo ambayo yanaendelea, wameonyesha nia kubwa sana ya kufanya kazi kwa karibu na vitengo vyote vya habari, vya mawasiliano na uhusiano serikalini, na yote hii ni katika kuhakikisha kwamba malengo ya serikali ya awamu ya tano na yale ya Umoja wa Mataifa yote yanatimia kwa wakati. Kwa tuseme kama chama tumepata faraja kubwa sana. Bado tunaendelea na mazungumzo, lakini yatakapofikia tamati tutaweza kuingia makubaliano rasmi, tutasaini mbele ya vyombo vya habari kuonyesha namna gani sasa mashirikiano baina ya taasisi za kimataifa kwa maana ya Umoja wa Mataifa na chama hiki yanakuwa kwa kasi kwa mustakabali mwema na faida kwa pande zote mbili.
Kwa sasa mnafahamu tuna mkakati ambao tutaingia nao specific sasa au mahususi kwenye sekta ya bati. Kwa hiyo kuna majadiliano tumeyaanza kupitia mkutano huu, tutaendelea nayo, naamini tutafika pazuri.
Of the Open Working Group that developed the SDGs. Now, we are still at the early stages of implementation of the SDGs, with just over 2 years having taken place. We still have close to 13 years left. So the real test will be in translating these good policies into good and successful implementation. And this is a challenge because societies are changing a lot. We see more young people in Tanzania than ever before, but we also see an international community that is changing. We see challenges in global trade. We see challenges that result from conflict in countries. We see questioning of the international trade regime that has been implemented over the last few decades as leadership in developed countries changes. So there's quite a journey left in the next 13 years, but we hope through dialogue with international community and most importantly, with Tanzanians themselves, with Tanzanian young men and women, that Tanzania will be able to implement the SDGs.